Amen. Oh, moyo wangu, moyo
Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hichi cha vijana na huduma, na leo niko na mwimbaji shupavu, mwimbaji ambaye anafanya kazi ya Mungu kabisa kwa moyo wake wote na chochote kile alichokuwa nacho. Takwenda kumtambua yeye kama yeye na pia huduma anayokwenda kuifanya kanisani. Habari yako dada?
Ah, salama.
Ningependa kujitambulisha kwa watazamaji na huduma anayofanya kanisani.
Mi kwa majina naitwa Dina Ramadhan Damas na hayo ndio majina yangu. Katika huduma ambayo ninayoifanya kanisani na ambayo ninayoipenda zaidi, mi ni mwimbaji.
Amina.
Yeah.
Ubarikiwe sana dada. Na kwa nini uimbaji?
Asante.
Kwa nini umeegemea sana kwa ngazi ya uimbaji na kwa upande wa uimbaji?
Kwa sababu ninaipenda na ndio kipaji ambacho Mungu ameweza kunipatia. Yeah.
Amen. Na umekuwa unaimba hivi kwa takriban miaka mingapi?
Mi nilianza kuimba nikiwa bado mdogo, nikiwa kama na miaka 10 hivi. Yeah, nilianza kuimba kwa ile kwaya ya watoto na mpaka hivi bado ninaendelea kuimba.
Ubarikiwe sana kwa hilo. Na kuna raha gani katika uimbaji ama kitu ambacho wengine wanaweza wakavutiwa nacho wakasema aseme acha hata mimi niingie kwenye uimbaji? Kuna nini hasa katika uimbaji?
Kivyangu mimi nasikia raha sana katika kuimba. Nikiimba mimi kivyangu, yani hata kama nikiwa nimekwazika ndani ya moyo, lakini ninapoimba, kivyangu mimi hasira yote, manunguniko yote inaisha.
Inaisha.
Na hiyo ndo raha yangu.
Kabisa.
Yeah. Na waimbaji wengine wanajua raha iliyokuwa katika uimbaji, wanajua. Yeah.
Amina. Na umesema kwamba umeanza kuimba tokea ungali na miaka 10 na ngapi?
Nikiwa na miaka 10, 12 hivi. Yeah.
10, 12.
Yeah.
Na ni muda mrefu kidogo.
Yeah.
Kuna changamoto gani ambazo umeziona katika huduma yako ya uimbaji?
Yeah, changamoto ni nyingi sana katika uimbaji. Sisi waimbaji huwa tunapitia mambo mengi sana. Kuna wale ukiimba hivi, wengine hawafurahii, si kila mtu anayefurahia vile gisi unaimba. Na si kila mtu kwenye ulimwengu wote atakushabikia tu wewe, hapana. So kuna wale ambao watakwambia tangu gisi ulianzaka kuimba hujawahi nibariki. So hiyo pia ni changamoto, maana inarudisha mtu nyuma.
Yeah.
Maanake unajikuta manunguniko inakuwa mingi, unakuwa unasema kumbe gisi ninaimba ni bure.
Ndiyo.
Yeah. Hiyo yote hivyo ni nyingi tu, tukisema tuiongee hapa tunaweza lala hapa.
Changamoto ndio. Ndiyo. Na umeweza kuepukaje hizo changamoto ambazo umeweza kuziona katika huduma yako? Umeziepukaje hizo changamoto?
Kivyangu mimi nimeziepuka na mpaka leo ninaendelea na mpaka leo nitaendelea kuziepuka. Kwa sababu cha kwanza ninajua kuwa siimbii mwanadamu, ninamwimbia Mungu. Mungu ndiye ninayemwimbia na haijalishi watu watasema aje, lakini ninajua kile ninachokifanya kuwa sio kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu ama kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndiyo.
Yeah.
Ndiyo, ubarikiwe sana. Na kuna unaweza kuwaambiaje vijana ambao hawapendi kabisa kujiunga na mambo ya Kristo, hawapendi kabisa kumtumikia Kristo? Mambo ya Kristo wao wanaona kwamba ni upuuzi, ni vitu ambavyo vinampotezea tu mtu muda. Unaweza kuwaambiaje vijana ambao wana hizo fikira?
Yeah, ningetaka kuwashauria vijana wenzangu kuwa katika kufanya kazi ya Mungu kuna raha yake. Kwanza kufanya tu kazi ya Mungu kuna raha yake. So ningekusihi wewe kama kijana ujitambue kuwa wewe ni nani, juu haujui maisha yako Mungu anaipangaje. Yeah, shetani anapanga yake juu yako na Mungu naye anapanga yake juu yako. Kwa hiyo mwenye maamuzi ni wewe kama wewe. So ningekusii mimi kama mimi vile gisi niko hapa, ningetaka kushauri kuwa mrudie Mungu, fanya kazi ya Mungu na utaendelea kujiepusha na mambo mengi sana. Yeah.
Amina sana. Na katika huduma hususan hiyo ya uimbaji, tunaona waimbaji wengi sana wakijua kuimba, hususan wakijua kwamba wao wanajua kuimba, Wanapandwa sana na viburi, hawaambiliki, hawashauriki, yani hawasemeki. Waimbaji kama na hao, una lipi la kuambia?
Yeah, ningetaka kuambia kuwa sababu ya hayo yote kujiona kuwa wewe ndio wewe na ni kwa sababu neno la Mungu linakosa ndani yako.
Mm.
So ningekusihi wewe kama mwimbaji mwenzangu, ukuwa unapenda kuimba na ukuwa unapenda kusikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni njia mojawapo ya kukuepusha na mambo mengi sana.
Ndiyo. Mm.
So ukikuwa mtu mwenye kutii neno la Mungu, hauwezi kuwa na kiburi ndani yako.
Mm.
Ukikuwa mtu mwenye kulisikia neno la Mungu na kulihifadhi ndani ya moyo wako na kulitendea kazi, hauwezi kuwa na kiburi na utamuona kuwa kila mtu anafaa ndani ya ulimwengu.
Mm.
So ningekusii mwimbaji mwenzangu, toa kiburi, na kiburi inakuja kwa sababu haulisikii neno la Mungu.
Amen. Mm.
So kwanza leo jinsi ninavyokushauri, ningekuomba kuwa ukuwa unasoma neno la Mungu, kwa sababu ndio njia ambayo itakufanya hata wewe mwenyewe usimame katika huduma yako.
Mm. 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 Barikiwe sana dada kwa hilo. Ni neno nzuri ambalo dada amekwenda kutushauria waimbaji. Sisi waimbaji ambao waga tuna viburi vya kupindukia, kwamba ni kwa sababu ni ukosefu wa neno la Mungu ndani yetu. Na hiyo ni kweli kabisa. Na kuna wengine ambao wamekuwa wakiimba kwaya miaka, miezi, hawaoni mabadiliko katika pengine sauti zao ama katika maisha yao ya kiroho. Hao nao ningependa uzungumze nao, waambie neno.
Yeah, ningetaka kuambia kuwa hiyo yote inakuwaga ni changamoto. Unaweza imba lakini unajiona kuwa hauko sawa, hakuna mtu ambaye anapenda uimbaji wako.
Mm.
Ningependa kukuambia kuwa uendelee kumuomba Mungu, kwa sababu anayeinua kipaji ya mtu ni Mungu. So usitegemee kusema kuwa jua uko na sauti ya mzuri uende njia zingine ama hivi. Hapana. Fanya kazi ya Mungu, mualike Mungu katika huduma na karama ambayo unafanya ndani yako.
Mm.
Ambia Mungu achochee kitu alichokiweka ndani yako, maana sio wewe uliyekiweka, ni yeye Mungu. So akifanye kukomaa zaidi ili kazi iendelee kusonga mbele.
Mm.
Yeah.
Amina. Na pia kuna waimbaji ambao Jumapili wanaimba kabisa vizuri, lakini ukikutana nao huko kwenye mitaa unajiuliza, ah, huyu dada ndio yule yule aliyekuwa anaimba, sababu pengine mwenendo wake hauambatani na matendo aliyokuwa akiyafanya Jumapili, au mavazi yake hayaambatani, au kauli zake, mambo anayoongea hayaambatani. Waimbaji kama nao ambao wanaishi maisha mawili, Jumapili wanakuwa watu tofauti, alafu siku zingine watu tofauti kabisa. Hao nao nini cha kuwaambia hao waimbaji wa namna wa tabia kama na hizo?
Sawa, ningependa kuwashauri, maana sisi wote ni waimbaji, na kitu ambacho ningetaka tuambizane sisi kama waimbaji.
Mm.
Sawa, tuko waimbaji ndio, lakini tunatofautiana. Kuna wale waimbaji ataimba kanisani na ukimuona hata kwenye mtaa tabia zake zinajulikana na kila mtu, na kuna wale waimbaji anaimba mzuri lakini huko nje tabia zake ni chafu.
Ndiyo, yeah. Mm. Najiambata.
So ningependa kushauri kuwa lisikie neno la Mungu, kwa maana hiyo ndio njia pekee ambayo mimi ningependa kushauri, maana hakuna neno la Mungu likaweza kushauria mtu vibaya, hapana.
Mm.
Neno la Mungu linaongoza mtu mahali ambapo ni pazuri.
Mm.
So ningekusihi kama ndugu yangu, endelea kulisikia tu neno la Mungu. Hiyo peke yake ni njia tosha kabisa, tusipelekane mbali kusema hivi.
Mm. Mm.
Hiyo ni njia pekee tu ambayo inaweza kukusaidia.
Amina. Ndiyo.
So tuepukane na mambo ya vitu vya kuchanga changa, maana ni kitu ambacho kinashusha huduma yako chini.
Mm. Mm.
Unaweza imba hapo, kuna sauti nzuri, lakini kwa sababu ya tabia zako wengine hawatapenda kusikia hata unaimba nini.
Mm.
Lakini sisi tunakuona unaimba mzuri, uko na sauti nzuri, lakini kulingana na tabia ambazo unaonyesha huko kwenye mitaani, tunakuwa tunaona tena hauimbi mzuri.
Ndiyo, yes. Mm. Mm. Mm.
Badala ya watu kubarikiwa sasa, yani ni kama wanatia uimbaji wako kama maburudisho hivi ya disco hivi. Sasa si poa na si vizuri ya.
Ndiyo. Sipo, sipo, yes.
Endelea tu kusikia neno la Mungu, tii neno la Mungu na ujue maandiko inasema nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Na katika huduma yako ya uimbaji, ni mambo ipi ambayo umezingatia hadi kwa sasa bado unaimba na bado watu wanabarikiwa na huduma yako? Ni mambo gani ambayo umeweza kuzingatia ambayo yanaweza kasaidia mwingine ambaye anatutazama na mimi pia yanaweza kanisaidia katika huduma yangu pia? Mambo gani ambayo umezingatia wewe?
Yeah. Kitu ambacho nazingatia mimi kivyangu kibinafsi, cha kwanza ninamuomba Mungu na Ninapolala na kuamka ninamwambia Mungu kuhusu hiki kitu ambacho ulichokiweka ndani yangu, maana sitaweza mimi kama mimi.
Mm. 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 Mm.
So yeye aendelee kunitia nguvu, na kwa sababu ya nguvu yake ndio maana leo ninaimba na sioni haya kuimba na siogopi mtu kwa sababu ninaimba, pana, kwa sababu ninajua kile ninachokifanya ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na kitu ambacho kimenifanya mimi mpaka nifike hivi ni kwa sababu ninaomba Mungu na ninamwalika Mungu kila ninapolala na kuamka, ninamwambia kuwa Mungu aendelee kusimamisha kile kilichokuwa ndani yangu.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm. Ubarikiwe sana. Na wazazi wetu wangetusaidiaje sisi ambao hatupendaji kabisa mambo ya kanisa, tupo tu nyumbani tu, Jumapili inakuja inapita tu kama siku nyingine. Wazazi wetu watusaidiaje?
Kwanza ningependa kuwashauri, maana tunaoongea nao hapa ni vijana.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
So maamuzi ya mwanadamu ni ya mtu mwenyewe kibinafsi.
Mm.
Umekuwa kijana, uko mtu mzima, unajua kuwa na uko na akili na unajitambua.
Mm. Na akili unajitambua. Mm. Yeah.
Unajua kuwa hiki ni kibaya na hiki ni kizuri.
Na hiki ni kizuri. Naam.
Mzazi wako amekwisha kulea, aishakwambia mambo mengi sana.
Mm.
Sasa ni muda wako wa wewe kutazama.
Ndio. Ndio, ndio.
So njia ni mbili, wewe mwenyewe unatakiwa kuchagua.
Mm.
Kitu ambacho ningependa kukushauri wewe kama kijana mwenzangu.
Mm. Ndio.
So usifikirie kusema eti mama atakusukuma. So hata akikusukuma, lakini we kama mtoto hautaki, sasa ni sawa sana bure.
Mm. Yeah.
So umekuwa mtu mzima kwa sasa, uko na akili ya kujua kuwa hiki ni kizuri na hiki ni kibaya.
Ndio. Mm. Na hiki ni kibaya, ndio.
So ningekusihi wewe kama mwenzangu, endea tu njia ya Mungu.
Mm.
So hauko mtoto tena wa kushikwa fimbo, sijui uanze pigwa, sijui uende church, sijui nini.
Ndio. Hapana. Mm.
So umekuwa mtu mzima tayari. So chagua njia ya uzima, maana ndio njia pekee.
Ndio. Amen. Amen. Unajua hapo Dina ameniwahi, na mimi nilikuwa napenda nigusie hapo hapo kwamba sote ni vijana, tumekuwa na akili, tunajitambua, tunatambua mazingira ambayo tunalelewa amo. Kuna kipindi ambacho wewe mwenyewe sasa yale mafunzo ambayo wazazi wamekufundisha uyatendee kazi.
Yeah. Kweli.
Ya, na kunafika kipindi ambacho kama jinsi Dina amesema unachagua, sababu hata kwenye Biblia inasema kwamba Joshua aliambia wana wa Israeli kwamba mchague hivi leo mtamtumikia Mungu gani.
Yeah.
Na imefika kipindi wewe kijana una akili zako timamu
Timamu tena za kuenea.
za kuenea. Kwa hiyo na Dina amekuuliza wewe swali ama amekuambia kwamba uchague. Sio tena kipindi cha wazazi kukushikia fimbo, hapana. Wazazi wamefanya kazi yao na Mungu awabariki kwa sehemu ile ambayo amekufikisha. Sasa ni kazi yako ya kuchagua. Fanya maamuzi, chagua uzima, chagua uhai. Na neno la mwisho la kuambia watazamaji wetu, kwa sababu kuna vijana wanatutazama, watoto, wazazi, neno lile ambalo litatoka tu moyoni mwako kwa kundi lote lile, haijalishi. Ongea na watazamaji, waambie neno la mwisho.
Lakini ningependa kuwa unasikia neno na unanifafanulia, unakaa chini kwa unaangalia ili neno linataka kumaanisha nini, kwa nini limesemewa hivi.
Ndio, ndio.
So manabii ni wengi sana, wahubiri ni wengi, mmoja atakuja na hili, mwingine atakuja na hili.
Wengi, wengi ya.
So maamuzi yake ni wewe peke yako.
Wewe peke yako, yes.
Angalia neno ambalo linafaa katika maisha yako wewe mwenyewe kibinafsi. Maana Biblia inatuambia kuwa njia ni ya mtu mwenyewe kujichagulia. So kuna mauti na kuna uzima.
Ndio.
Ni wewe mwenyewe sasa kuangalia kwa lipi linafaa katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Tuendelee kumtumikia Mungu, maana ndo njia pekee ambayo ningependa kukushauri siku kama ya leo, mchana kama na hii, uendelee kufanya kazi ya Mungu, na sisi kama waimbaji tuendelee kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
So usifanye kuwa we mtu mmoja kudharaulisha kila mwimbaji, kusema kuwa waimbaji ni bure, waimbaji wanakuanga bure.
Yeah. Yeah.
So usifanye kuwa kwazo juu ya wengine, hapana.
Ni kweli.
Fanya kitu ambacho kitatuheshimisha hata sisi waimbaji. Tunapoimba wengine wanabarikiwa.
Ndio.
Tusikuwe tunaimba kwa wanasema waimbaji si ni hivyo tu, hiyo ndio kawaida yao.
Yeah.
So ningependa, na sio waimbaji tu, yoyote yule ambaye amepewa karama na Mungu, yoyote yule ambaye anafanya kazi ya Mungu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa mapenzi ya Mungu.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Tusifanye kazi ya Mungu juu ni kazi ya Mungu tu.
Hapana, kwa ulegevu.
Fanya kwa mapenzi ya Mungu, na ukijua kuwa unafanyizia nani, usifanye kwa sababu mwanadamu anakuangalia, unataka sasa ujitie waone kama wewe ndio unajua, wewe ndio unamjua Mungu sana.
Na hiyo ni kweli, yeah.
Siku hizi watu wanakuwa wanafanya juu mtu anaona mtu yuko pale ndio anataka sasa kujisifia. Sasa kwa utukufu anakuwa anafanya kitu kwa utukufu wake.
Alifanya kwa utukufu wake tena, si kwa utukufu wa Mungu, ni kweli, yeah.
So Kazi ya Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Yeah.
Asante sana mpendwa mtazamaji, na huyo alikuwa dada yetu mpendwa Dina Damas, na tunaamini kwamba kwa yale ambayo ameongea hapa umekwenda kuelimika, umekwenda kufarijika, na kama ulikuwa sehemu moja, tunaamini kwamba maarifa yake ambayo alipewa na Mungu itakwenda kukufikisha katika sehemu nyingine katika imani yako na katika huduma unayokwenda kuifanya. Asante sana na tunashukuru sana tena kwa kuwa pamoja nasi. Mubarikiwe nyote.